Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Kichafue TV, moja kati ya TV yako anakuletea stori nyingi za kimichezo. Leo hii tunagusa kunako Mbeya City wanakoma kumwanya baada ya jana kumuondoa Azam. Tathmini ya kina, Championship ikoje au ina ubora kiasi gani mpaka imefikia hatua ya kumtoa mpinzani bora kabisa kwenye Premier League Azam. Lakini pia tutaangazia moja kwa moja kikosi cha Azam kilikuwaje, madhaifu yake yalikuwaje. Tutagusa wanakoma kumwanya Mbeya City, pia ubora wao uko wapi na namna ambavyo wanacheza, aina gani wachezaji walionao. Tuko hapa, mimi naitwa Cooks Ando, tuko na Azuka, alikadhalika tuko hapa na Mio ambaye alipotea kwa muda mrefu sana. Hii ni Kichafue TV. Endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kile ambacho kinaendelea. Tulikwambia tu tutakuja kuangazia moja kwa moja ubora wa Mbeya City ambaye anashiriki Championship, moja kati ya timu ambayo inazungumzwa mpaka sasa ni timu ambayo ya pili kwenye ubora katika eneo la backline, namna ya kuweza kujilinda. Jana wakiwa na kikosi cha Ashimu Ambokile, Daniel Mwalianzi, Pila Mwasa, Wili Mwabinda, Adil Mudathir pamoja na Baraka kiliwatosha kabisa kuadhamisha kikosi cha Azam. Niko moja kwa moja hapa na Mio, tathmini ilikuweje na anaitazama vipi Mbeya City ambayo ina ubora katika eneo la backline na ni timu ya pili kuto kuruhusu magoli mengi katika Championship na kumuondoa Azam. Karibu sana mwenzangu Mio, umepotea kwa muda mrefu lakini Kichafue TV wanakukaribisha tena. Karibu sana.
Asante, shukran sana. Unajua bwana, ninavyoizungumzia klabu ya Mbeya City hivi sasa hapo kwenye fomu wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ukianzia kwenye upande wa ligi daraja la kwanza ambayo ni Championship Tanzania, wapo katika nafasi ya tatu, lakini kuna kitu ambacho nimekizungumza, kitu kizuri kweli kweli, kulingana na kuhusiana na Mbeya City hasa kwenye eneo la ulinzi wapo vizuri. Ni timu ya pili ambayo wameweza kufanya ambayo ina ukuta mzuri kwenye ligi, kwenye upande wa ligi daraja la kwanza. Lakini pia ukienda moja kwa moja kwenye fomu ambayo wapo nayo hivi sasa, ndio matokeo ambayo wameweza kuyapata. Tunazungumzia kwenda kumtoa Azam FC kwenye michuano ya FA hapa nyumbani Tanzania. Hiki unaweza kuchukulia kama ni kitu rahisi, lakini sio rahisi. Wapo wachache sana ambao wameweza kufanya hivyo, lakini kwa Mbeya City ambayo tunaizungumzia hivi sasa, lugha rahisi ni kwamba wapo kwenye fomu yao, ndio maana wameweza kudhihirisha mbele ya timu kubwa kama Azam FC ambayo ipo katika nafasi ya tatu kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Asante sana Azuka, moja kwa moja tuwaguse Mbeya City wanakoma kumwanya. Jana wamepiga samba, wamemtesa sana mwalimu Azam na mpaka mashabiki wa Azam wakasema hii ndio Mbeya City ambayo ilikuwa na matawi Tanzania nzima. Na lingine lilizungumzwa kwamba Azam walionekana sasa wako ugenini wakati wako uwanja wao wa nyumbani wa Chamanzi. Ili samba wanaolipiga Mbeya City na namna ambavyo wanatoa salamu kwa vilabu vikubwa kabisa vya Tanzania. Wewe unazungumzaje?
Nashukuru sana Cox. Kwanza Mbeya City sio wa kucheza ligi daraja la kwanza kama tunavyowaona misimu 10 kwenye Premier mfululizo toka walipanda miaka ya msimu wa nyuma iliyopita tulishuhudia Mbeya City ya hatari sana kama unavyozungumza hivyo.
2012 Mbeya City walipanda.
Kwa hiyo Mbeya City alipumzika tu kwa ligi daraja la kwanza, amekuja huku kuonesha hadhi alionayo, na utaona jinsi gani Mbeya City kabla ya kuja kucheza na Azam alikimbia kwenye mlima wa kilimo mara 200. Ndio hii imewatesa Azam. Fiziki walikuwa vizuri, passing walifanya vizuri, mobility, stamina, uvumilivu uwanjani, kukaa kwenye nafasi, kumzuia Azam popote anapokwenda asipenye. Mbeya City walifaulu kwa asilimia kubwa.
Asante sana. Turudi kwako sasa. Timu kama Azam ambayo imezungumzwa kuwa na ubora mkubwa kabisa kwenye ligi ya NBC Tanzania bara, nafasi ya tatu, Simba, Yanga wanafuata wenyewe. Kuondolewa jana na klabu kama Mbeya City ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza alimaarufu kama Championship. Hii inaonyesha Championship kuna kitu na ligi kuu pia kuna jambo ambalo wanatakiwa waangalie kwenye Championship.
Haipingiki Championship kuna kitu, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, Championship imekuwa ikiimarika. Kuna vilabu ambavyo vimeweza kuwekeza pale. Angalia vilabu kama Geita Gold wapo pale. Msimu kadhaa ambayo imepita, klabu kama Ken Gold walikuwepo pale, waliwekeza vizuri kweli kweli. Lakini pia unazungumzia klabu kama Mtibwa Sugar wapo pale, wamewekeza kweli kweli. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakuja, kuna radha ya mpira ambao unakuja. Kwa hiyo kwa sasa tunavyoenda, kila mtu lazima atakuwa anamheshimu mpinzani, haijalishi ni timu yenye ukubwa wa daraja gani, kama ni ligi daraja ya kwanza ama ligi kuu soka Tanzania bara. Na kwa hili ambalo limetokea kwa upande wa Azam FC imekuwa ni kama surprise kwao. Mimi naamini huenda pia wakawa na msimu ambao si bora sana, kwa sababu wameanza kutolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivi sasa tena FA Tanzania wamesaliwa na shindano moja tu ambalo ni ligi kuu soka Tanzania bara.
Ligi kuu nalo pengine hawana nafasi kabisa ya kuchukua.
Nalo ukitazama kwa mwendelezo waliokuwa nao bado si mwendelezo ambao ni mzuri, kwa hiyo hawana nafasi kubwa. Lakini pia kwenye matokeo ukiangalia Azam FC ni mechi ya tatu wanapata sare.
Umeelewa? Mechi ya tatu mfululizo anapata sare. Laiti ingekuwa kwenye vilabu kama Simba ama Yanga, huenda leo tungekuwa tunazungumza mengine.
Mwalimu angekuwa anafukuzwa haraka sana.
Kama si mwalimu angekwenda kuwajibika mtu mwingine, kiongozi ama nini. Azam kitu ambacho nakikosa kitu kikubwa ni kama pressure hawana. Tofauti ya hapo, angalia wachezaji ambao wapo Azam ni wachezaji wengi ambao pia wanaweza kacheza Yanga ama Simba, lakini wachezaji hao hao kwa ambao wapo Azam bado hawana matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kama kuna pressure ambayo wanakosa, chukulia kitu kimoja bwana Cox, lakini pia Azuka. Ukienda Simba pale wasipopata matokeo kwenye mechi mbili, lazima utakuta mashabiki na wanakuja wanatoa pressure kwa wachezaji, watamzungumzia mchezaji fulani, mchezaji fulani, kiongozi fulani. Tumeshuhudia pia Simba kuna wakati alikuwa akizungumzwa Mangungu, kuna wakati akazungumza kina Onana mwaka mmoja ambao umepita, wamezungumzwa sana. Kwa hiyo kuna pressure ambayo inakuja inasababisha timu iweze kufanya vizuri, lakini kwa Azam kama wachezaji wameweza kurelax, yes.
Pressure inakosekana. Turejee kwako. Jana Fei Toto Faisal mwakuwepo uwanjani. Mengi yanazungumzwa kwamba muhimili mkubwa kabisa wa Azam ni Faisal. Kwako wewe mwalimu wa Azam, ilikuwa haimtoshi wachezaji alionao. Zidane yuko naye, si ndio? Wapo wachezaji kama kina Mamadou Samaki ambao ni wachezaji wazuri katika eneo la midfield na wachezaji wengine ambao wana ubora mkubwa kabisa kwenye klabu ya Azam. Ilikuwa haimtoshi kumchallenge Mbeya City ambaye anashiriki ligi kuu Championship na baadaye anaondoshwa. Haya unaweza ukampelekea lawama moja kwa moja kwenye benchi la ufundi au ukapelekea lawama kwa wachezaji wa Azam, lakini ukapongeza pressure iliyopo mashabiki wa Mbeya City kumsukuma hata kama yuko away kupata alama tatu.
Fei Toto umemweka hapo, lakini Azam usijisahau, jana waliingia kwa kujiamini na kuidharau Mbeya City, na walijisahau kwamba Mbeya City wamejitengeneza sana kwa msimu huu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Na kuna kauli ambayo ilitembea kwenye mitandao kabla huu mchezo ambao ulichezwa jana kwamba sisi hatuendi kugombania FA, tunakwenda kuwakilisha tu mchezo, lakini lengo letu kubwa ni kurudi kwenye Premier. Kwa hiyo hii kauli kisaikolojia ilimharibu mwalimu, aliona kama Mbeya City anakwenda kufungika kirahisi. Lakini umezungumzia kuto kuwepo kwa Fei Toto. Hata ukiangalia mchezo wa Simba, aliyesababisha kusababisha goli la mwisho ni Fei Toto, pasi nzuri kabisa ndefu, ana jicho la mbali. Hii ni wazi kabisa kwamba Fei Toto alitakiwa katika mchezo wa jana, lakini hali sio hivyo, hakuwepo. Kwa mchezo ulikuwa ni mgumu, tuwapongeze Mbeya City, wanapambana zaidi.
Asante kwa kumalizia, anasema tuwapongeze Mbeya City wanakoma kumwanya baada ya kumaliza mchezo wa jana dhidi ya Azam na kuwaondosha kwa changamoto ya mkwaju wa penalti 4-2, huku akitoka sare ya 1-1 ndani ya dakika 90. Hii ni Kichafue TV, endelea kufuatilia, tuna stori nyingi na kabambe ambazo zitakujia punde tu. Tutakuja kugusia stori nyingine ambayo inasubiriwa na watu wengi sana duniani. Nini ambacho kinaendelea Tanzania upande wa soka la wanawake, lakini pia tutagusa kwenye Premier League kuelekea mechi ya tarehe 8. Mimi naitwa Cox Ando, endelea kutufuatilia.